Azimio One Kenya umetangaza kuwa maandamano yatarejea tena wiki ijayo siku ya Jumatano. Muungano huo umekashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwahangaisha wafuasi wake. Huyu hapa Brian Amwai na maelezo zaidi.
Nchi inapokadiria hasara ya maandamano ya wiki jana, muungano wa Azimio leo umetangaza kuwa utarejea maandamano wiki ijayo siku ya Jumatano na kuwa maandamano hayo yataanza saa 12 asubuhi. Wakizungumza na wanahabari, viongozi hao wa Azimio wamewataka wafuasi wao kudumisha amani wakati
We remain determined to right the wrongs being inflicted on our people, including state-induced high cost of living. Our peaceful countrywide demonstrations will continue next Wednesday. We are serving notice to all the OCSs across the country for the Wednesday peaceful demonstrations. In the meantime, the signature collection.
Kalonzo Musyoka amesema kuwa machafuko yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya wiki jana yalileta madhara kwa wafuasi wao. Muungano huo sasa unadai kuwa hautafanya kikao na Kenya Kwanza, wakiwataja kama watu wakatili na wanaohatarisha maisha ya Wakenya.
We condemn the unacceptable and illegal massacre of the Luo community, whose only crime is to participate alongside other Kenyans in protests against Kenya Kwanza policies. We condemn and demand an immediate end to the traumatization and profiling of the Luo community, particularly the children who are being made to pay a price they do not understand. The genocide underway in Luoland is not accidental. It is coordinated and premeditated. It is being coordinated by political and government leaders, both from the community and outside. But it is not just in Nyanza. In Mathare and Kibra in Nairobi, citizens were traumatized and tear gas canisters locked in their houses.
Kalonzo amekiri kukutana na viongozi wa kimataifa ili kutafuta suluhu la kudumu, huku akishikilia kuwa hawako tayari kufanya kikao na Kenya Kwanza.
To my residence, and we agreed we will not at this stage address the media. Of course, they're all very concerned, not just them as ambassadors, but the international community. The story of peaceful demonstrations turned violent by the police have received international visibility. On CNN, I personally watched some of these presentations on BBC, on Al Jazeera. We hope, by the way, to be able to meet with some of these international correspondents in the next few days. And so everybody is concerned. And so, Steve, I hope I've answered your question, but we are saying, what sense does it make to meet with people who are already committing acts of genocide? I was foreign minister in 1994 when genocide happened in our sisterly state of Rwanda. We pray to God that this does not happen.
Haya yanakuja baada ya viongozi wa dini kuwarai Azimio na Rais Ruto kufanya mazungumzo yatakayoleta amani nchini. Brian Amwai, Look Up TV.